Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Hope you good, you chilling na uko fresh kabisa. Bwana, kama kawaida kaka ile tunasema leo tena tunakuletea top 10 ya mastaa wa kike ambao wanatumia mtonyo mrefu sana kwa siku moja, pesa ambayo wewe unaweza hata ukaitengeneza kwa miaka mingi, lakini usitumie kama ambavyo mastaa hawa wa kike wanatumia kwenye matumizi yao ya kila siku. Sio, unaelewa vizuri eh? Sasa pesa ambayo mastaa hawa nitakutajia hapa top 10 kama ilivyo ada, utakuja kuona na utakuja kuniambia jinsi ambavyo wana circulate. Bwana, kwenye namba 10 yuko Zuchu ambaye kwa siku moja anaweza akatumia 1,200,000 mpaka 500,000. Sasa utajiuliza kwamba bana, hii hela yote Zuchu anaitumia kufanya nini? Sasa Zuchu anatumia mtonyo huu kwanza kabisa kutengeneza hela, kutengeneza nywele zake. Bana, Zuchu moja kati ya wadada ambao ukiangalia hasa akiwa na shows, hasa ile ya Wasafi Festival ambayo ilikuwa ikiendelea na bado inaendelea by the way. Yes, amekuwa akitengeneza nywele zake na mitindo tofauti tofauti kila siku. So moja hapo pesa nyingi inatumika, na kama akiweka wigi ina maana halipungui 200,000 hadi 300,000. Lakini pia Zuchu ni moja kati ya wanadada ambao kuvaa yuko vizuri pia, anaweza kapiga suruali zake na vicrop top vya kwenda kabisa, lakini pia anaweza kapiga raba moja kali kinoma noma. Sio la vizuri eh. Sasa hivi ndivyo ambavyo Zuchu hela yake inaenda huko kwenye viwalo, lakini pia kuna vigauni fulani ambavyo akivaa yeye of course anavalisha pia na madancers ambao anapanda nao kwa stage. Hivyo mtonyo unatumika zaidi hapo kwenye viwalo. Lakini pia kuna masuala mazima ya perfume. Zuchu mtoto wa kike bana, lazima anukie, lazima apendeze, mambo yakae sawa. Lakini pia kuna mafuta. Lakini pia nikukumbushe kwamba kuna swala zima la kula. Bwana Zuchu anapenda sana kula, na hii ni kitu ambacho watu wengi sana naamini wanapenda, lakini hawawezi kula kiasi kikubwa sana ambacho kinaweza kikamfanya kesho ajiulize kwa nini nilikula vile jana. Hivi ndivyo ambavyo Zuchu amejiweka. Lakini pia kuna masuala mazima ya bando na vitu kama hivyo. So vitu vidogo vidogo, lakini kuna hivi vya kuvaa yeye pamoja na madansa wake, kuna kupendeza nywele, lakini pia kuna masuala mazima ya mafuta ya gari. Zuchu ana Range, Zuchu ana magari mengi sana. So inatakiwa pia afuatilie swala zima la mafuta. Bwana, huyo ni namba 10, bango linasoma hivyo. Lakini pia namba 9 yupo Hamisa Mobetto ambaye kwa siku anaweza akatumia 1.3M au 1,300,000. Sasa utajiuliza inaenda wapi? Nikukumbushe Hamisa Mobetto ana duka ambalo anauza madera ambayo hayo yanatoka huko Somalia na vitu kama hivyo. Sasa duka kuna mizigo italetwa, lazima ipokelewe. Kuna watakaoshusha mizigo na watakaoingiza mizigo. Hao watu wote watakiwa walipwe. Lakini pia kulipia usafiri kutoka huko bandarini hadi kufika eneo ambapo duka lilipo. Lakini pia kulipia mzigo. Umeona mtonyo ambao unatumika. Sasa pia Hamisa ana watoto ambao kimsingi wanahitaji matunzo ya hapa na pale. Hii ni kwa siku anatumia 1,300,000. Na maana watoto wanatakiwa waende shule, wanatakiwa wale, wanatakiwa wavae vizuri. Sasa pia Hamisa hii hela anaweza akatumia kwenye kula, lakini pia kwenye nguo. Mind you, kwenye birthday yake jana, mind you, kwenye birthday yake alivaa vizuri sana sana sana. Sasa katika kuvaa vizuri, huo mtindo wa nguo ambao amevaa ni carnival. Sasa angalia zile material ambazo zimetumika, na hivi ndivyo Hamisa huwa anafanya muda wote. Lakini pia Hamisa anapenda sana photoshoot. Sasa hela ya photoshoot kwa idadi ya picha ambazo mastaa wanapiga ni ndefu kinoma noma. Sio la vizuri eh? Yes, sasa nguo ambazo wanavaa wakati wa photoshoot, lakini pia na hata hiyo production nzima ambayo inahusika na upigaji wa picha na makeup na vitu ambavyo vinahusika, mtonyo huu lazima utimie bwana, ni 1,300,000. I hope hapo tuko sawa. Twenzetu namba 8, ambapo hapa tunakutana na Gigy Money ambaye kwa siku anaweza katumia 1,500,000. Bwana Gigy Money, umeona kabisa hiyo ni fedha. Sasa Gigy, hii hela mara nyingi inaingia kwenye mawigi. Moja kati ya vitu ambavyo watu wadada wengi wakiingia kwenye vibifubifu vya hapa na pale na Gigy, lazima waseme kwanza yule ana nywele, anavaa sana mawigi. Sasa Sasa haya mawigi ndio ambayo hapa nakuletea kwamba moja kati ya sehemu ambayo Gigy anatumia mtonyo mrefu ni kwenye mawigi, na mawigi ya kila aina na kila rangi. Ukimwangalia kwenye show zake mbalimbali anavyofanya na kuvaa, utakuja kunielewa vizuri hapa. Lakini Gigy pia anapenda sana photoshoot. Ndivyo ambavyo hapa nguo zinazotumika, makeup na production nzima inahusika katika swala zima la upigaji picha, ndipo utakuja kukubaliana na mimi kwamba hela anayotumia ni ndefu kinoma noma, kwa sababu production ni kubwa mtu wangu. Watu wengi sana wanahusika na wanatoa mchango mkubwa sana katika kupendeza kwa Gigy na hizi picha ambazo baadaye tunakuja kuziona picha pamoja na videos. Lakini pia Gigy Money ana mtoto bana, Myra, very young. Sasa mtonyo mwingi pia unaenda kwa Myra kwa sababu natakiwa matumizi ya pale nyumbani, natakiwa pia ale akiwa nyumbani, lakini pia anavyoenda shule. Na Gigy anakuambia ada ya Myra ni mtonyo mrefu sana sana sana. Gigy pia atatumia hela hiyo kwenye mafuta ya gari yake. Of course, Gigy ana magari mengi nikwambie. Sasa mafuta pia yanahusika hapo, anatakiwa kuhakikisha kwamba gari na mafuta ya kutosha, lakini pia kuna kula akiwa nje na nyumbani lazima ale bana, au sio? Lakini akirudi nyumbani pia anatakiwa kula na kumnunulia Myra pamoja na watu wengine ambao yuko nao pale nyumbani. Bango linasoma hivyo, hiyo ni namba 8. Sasa tunakuja kwa Karen Simba. Huyu ni mwanadada ambaye ni mwigizaji na pia ni video vixen. Nikukumbushe tu Karen Simba ndio alikuwa video vixen kwenye video ya Single Again ya kwake Harmonize ambayo aliimba mwenyewe kabisa, haina remix. Sasa aliyekuwa pale ni Karen Simba ambaye kwa namna fulani watu wanahisi alitaka kufananisha na Kajala. Anyways, huyu Karen Simba anaweza akatumia 1.2 M, yani milioni 1,200,000 kwa siku. Na Karen Simba kama kumtofautisha na watu wengine na wadada wengine, basi cha kwanza kabisa utasema ni miwani. Bana, Karen Simba anapenda sana miwani na ndivyo ambavyo amekuwa akiendelea kwa muda mrefu sana kuleta utofauti kati yake na watu wengine. Sasa kama star hautakiwi kabisa kuvaa miwani ya bei ndogo, na ndivyo ambavyo Karen Simba amefanya kwa muda wote ku maintain brand ambayo sisi hatutaona hiyo miwani Kariakoo. Sasa hiyo ni kitu ya kwanza, lakini pia Karen Simba anavaa bana, anavaa nguo tofauti tofauti kila siku na anahakikisha nguo hiyo inaendana kabisa na namna ambavyo yupo. Umenielewa vizuri eh? Yes, anapiga nguo za gym, anaenda mazoezini, lakini pia ana nguo za nyumbani, ana nguo za event mbalimbali. Lakini pia kuna swala zima la chakula, kuna vitu vidogo kama bando, kuna viperfume na vitu kama hivyo. Kama mtoto wa kike lazima kunukia kinoma noma. Sasa vile viatu na zile nguo ambazo mnaziona, miwani, chakula, lakini pia Karen Simba ana duka bana. Yes, ana duka la vinywaji. Sasa kama ana duka ina maana anahakikisha kwamba vitu pale vimekaa vizuri, hakuna kitu ambacho kinakosekana. Kama ndio hivyo, ina maana kuna mizigo inakuja na kutoka. Hiyo yote inahakikishwa kwamba watu wanaoleta wanalipwa vizuri kabisa. Hiyo bango linasoma namba 7. Twenzetu namba 6 tunakutana na Wolper. Bana, Wolper anaweza kutumia 1,500,000 kwa siku moja, siku ikawa imeisha, pamoja na kuwa yeye ni Mchaga, haina budi bana. Kwanza Wolper ana duka. Yes, ana duka la vipodozi na vitu kama hivyo. So utamwona sana kwenye page yake ya Instagram akipromote vipodozi hivyo ambavyo huwa anatumia page yake hiyo pamoja na TikTok na kote ambako anaweza kusambaza bidhaa yake. Sasa hapo kwanza tukianza kwenye kusambaza mtandaoni na maana bando inabidi litumike au vipi? Lakini sasa kama kila anachokitangaza ni mzigo, inabidi utoke bandarini uje pale dukani. Hiyo pesa yote itatumika na ni ndefu kinoma, kwa sababu kutoa mzigo kule kuleta dukani na kuwalipa watu wote ambao wamehusika ni mtonyo mrefu pia. Lakini pia kuna mafuta bana, kutoka anapokaa mpaka dukani kuna umbali, kwa hiyo inabidi atembeleshe gari hilo lifike dukani. Lakini pia waleta mzigo kama nilivyokuambia, na ana watoto wawili, kuna P na dada P. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo Wolper anavitumia mbali na hivi. Sasa mimi nimekutajia vikubwa ambavyo mtonyo mrefu ndio unaelekea huko. Tunaelewa vizuri hapo sijataja kula na vibando na vitu kama hivyo. So Wolper huyo hapo.
1.5M kwa siku moja. Namba tano yuko Uwoya, Irene Uwoya ambaye kwa siku anatumia milioni 2,300,000. Irene Uwoya ndio msanii pekee ambaye ukipita kwenye page yake siku ya Jumatatu anakuuliza hivi bado kuna watu wanafanya kazi hadi Jumatatu? Yani kwake weekend haianzii sijui Ijumaa inaisha Jumapili, mpaka Jumatatu kwake bado ni weekend. Irene Uwoya anaoga kwenye maziwa. Unanielewa vizuri eh? Sasa kama anafanya haya yote, imagine pesa ambayo inatumika hapo. Anaogea maziwa na asali, lakini pia bado anauza vipodozi vinaitwa Rene Serum. Sasa Irene Uwoya anatumia kiasi kirefu cha mtonyo kwa sababu kwanza anapenda sana kula. Yani moja kati ya vitu ambavyo hatoacha kukuambia kama wewe ni mpitiaji sana kwenye page yake ya Instagram. Anapenda sana kula, lakini pia anapenda sana vinywaji. Tena sio tu vinywaji, vinywaji vya gharama. Hizi Hennessy sijui na vitu kama hivyo, hivi ndio vitu vyake haswa, na pesa inayotumika kwenye hivi vinywaji ni kubwa sana. Sio, naelewa vizuri. Lakini Irene Uwoya ni mmoja kati ya watu ambao wanasafiri kwa hali ya juu. Yani hasafiri tu kama mtu anapanda basi sijui nini, hivyo sio vitu vya Irene Uwoya kabisa. Irene Uwoya ashawahi kuhama kisiwa kimoja na kingine kwa kutumia helikopta. Yani hakutumia kabisa boti. Umeona eh? Anatumia helikopta. Lakini Irene Uwoya ni mtu ambaye leo utamuona Dubai, usishtuke kabisa. Kesho utamuona China, yani usishtuke. Hivyo ndio vitu ambavyo Irene anapenda kufanya. Lakini ukipita kwenye page ya Irene Uwoya utakuja kuona nguo ambazo anavaa, lakini pia raba ambazo anavaa. Bana, ni unyama kinoma noma. Irene kama kuna kitu amefaulu dunia hii basi kuna kwanza kuvaa. Yani anajua kuvaa, either avae magauni au apige suruali fulani, ma boyfriend jeans au haya masuruali mapana ambayo saa hii amekuja na ndio most of the trending news. Lakini pia raba ambazo Irene anavaa, ukijawe kuulizia utarudi utasema nitarudi baadaye, ngoja nikatoe hela, lakini unajua mwenyewe ulichomaanisha. Hivi ndivyo ambavyo Irene Uwoya anatumia pesa yake, yani 2.3 milioni 2,300,000 kwa siku moja. Watu wenzetu kwa namba 4 ambaye kwa siku Wema Sepetu huyo kwenye namba 4 anaweza akatumia zaidi ya milioni 2, ambayo sehemu ya kwanza kabisa ni kwenye chakula. Kama unavyofahamu Wema Sepetu ana kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu. Ina maana pale anatakiwa awe na vyakula vyote ambavyo mtu atavihitaji kwa ajili ya kupika siku hiyo. Mtu akitaka kupika tambi, inabidi akanunue tambi na vitu vyote ambavyo huyo mtu atakayepika atamuelekeza. Naelewa vizuri eh? So mtonyo mrefu sehemu ya kwanza unaenda kwenye chakula na ni kwa ajili ya kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu. Sehemu ya pili ni kwenye